Habari za wakati huu, mwana SnS popote pale ulipo, karibu sana na kwenda kuzungumza na masuala ya shule zaidi, lakini kuna vitu ambavyo tunakwenda kuvizungumza hapa vitakushangaza, vitakusurprise, lakini ndo ulimwengu wa sasa ulivyo wa kutafuta elimu. Hapa nilipo tunakwenda kuzungumzia shule inaitwa Rajoy ambayo ni preschool na daycare, si ndio? Nipo na Madam Lulu Beatrice ambaye ndo huyu kushoto kwangu, yeye ndo CEO wa Rajoy shule hii preschool, lakini pia nipo na Assistant Center Manager Madam Salha pale. Nina wazazi wa watoto wanaosoma pale. Wa kwanza ni yeye huyu hapa, mtoto wake amevunja rekodi tuseme hapa Tanzania ya mtoto mdogo zaidi kuandikishwa shule akiwa na umri wa miezi 2. Anaitwa Baby Aiza. Mama yake anaitwa nani?
Maria.
Mariam, okay. Lakini pia nipo na Mama Lukman ambaye mtoto wake ni autistic children, inatamkwaje?
Autistic. Autistic.
Usonje?
Yeah.
Yeah.
Ana usonji, lakini Kiingereza inaitwa autism. Anasoma pale pia katika ile shule. So niko naye, ila tu Mama Lukman yeye hautaona sura yake kwa sababu ya protocol fulani za kwake. Kwa hiyo utasikia tu sauti, bila shaka sio issue. Karibuni sana jamani.
Asante.
Asante sana.
Lulu, hongera.
Asante sana.
Nimefika pale Rajoy mara mbili.
Yeah.
Mara ya mwisho ilikuwa bado vitu vinawasili, ila ulinitumia video fulani nikashangaa jinsi ambavyo panapendeza sasa hivi. Hongera sana. Imefika wapi sasa hivi Rajoy?
Asante sana. Kwa sasa hivi Rajoy imefikia sehemu sahihi na ndiposa tukaamua kufungua. Japo bado kuna mizigo mingine ipo. Kuna mizigo sasa hivi kwa agent imeshaingia ambazo ni toys, more toys za watoto, kwa sababu kama tunavyojua watoto wanahitaji more toys to keep them busy.
Yeah.
Na ukiwapatia toys zile zile watoto wanakuwa na a tendency ya kuchoka na kuboeka na kitu fulani. Kwa hivyo lazima tuwapatie varieties. Kwa hivyo kuna toys zimeingia na zingine zinaondoka Ijumaa kutoka Uingereza kuja.
Midoli inabidi iwepo pale watoto wacheze.
Yani kila kitu kama vile, yani nataka hawa ni kama wajukuu wangu, nawaita kama wajukuu zangu.
Yeah.
Na ningefurahi kuwaona wanacheza na toys zile zile mtoto wa Uingereza anacheza nazo. There is no difference. These are lovely, amazing babies. They just need the best.
Mm-hmm.
Yeah, and they will get the best.
Yeah. Yeah.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Niongee na Mariam, Mama Aiza. Miezi 2 mtoto ukampeleka shule vipi? Eh? Hebu niambie.
Ni kama tunavyojua kwamba mtu ambaye anafanya kazi atapewa maternity leave, ikiisha anatakiwa arudi nyumbani.
Yeah.
Arudi kazini. Kwa hiyo mimi katika kuangalia what's best for my kid nikirudi ofisini, na kama unavyojua wafanyakazi sasa hivi changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nikataka professional ambaye ataweza kukaa na mtoto wangu vizuri, hata nikiwa ofisini naweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka ile exactly date ambayo mimi nitarudi ofisini ambayo atakuwa ni 3 months old.
Yeah.
Nimpe ndo nianze kumpeleka hapo daycare Rajoy. Lakini nikaa nimeongea hapa na Dalulu kumwambia kwamba I have a kid, nataka nimlete hapa. Yeye akanishauri kwa nini usimlete like kabla hujarudi ofisini, ili uone how it goes, hata mwenyewe ukiwa umerudi ofisini unajua kabisa what's really going on. Yeah, nikaona ni jambo zuri, ni ushauri mzuri. Kwa hiyo ndio nikampeleka akiwa na not 3 months exactly, alikuwa na 2 months.
Okay.
Yes, kwa hiyo akawa anaenda pale, anakaa for some hours, naenda namchukua narudi naye nyumbani hivyo hivyo. Nikaona ana cope vizuri na sehemu pia mazingira yake mazuri. Yeah, kwa hiyo ndio ipo mpaka sasa.
Lulu, mtoto wa miezi 2 unawezaje kumlea mtoto wa hivi? Nafahamu kwamba UK ndo kazi yako, una deal pia na watoto wa aina hii, lakini kwa Mtanzania ni kitu kigeni kidogo.
No. No.
Challenge ikoje na raha zake pia? Hebu tueleze.
Ningependa kusema kwamba ina raha.
Yeah.
Yani it's more fun than challenges.
Okay.
Napenda kuwa positive all the time kwa sababu sioni kama challenge, lakini naona kwamba especially ukiwa na watoto wachanga, matatizo yaliyotokea sasa hivi na ma house girls.
Okay.
Nimekaa kule mimi nalea watoto Ulaya. Yeah, niko na nani yangu ya childcare na mimi nalea watoto kuanzia 0 to 15 years.
Wanakuja, wanalala.
Mtoto aliyezaliwa jana wewe unaweza kumchukua.
Hata akizaliwa leo sasa hivi, saa zingine nafanya hivyo. Kama kwa mfano mtoto anachukuliwa, kwa mfano mzazi yupo kwa, kuna vitu vingine confidential, lakini kwa mfano mtoto amezaliwa lakini mzazi pengine yuko ndani ama vipi, naweza nikamchukua yule mtoto nikakaa naye mpaka atakapopata sehemu ya kumweka.
Yeah.
Kwa hivyo kwangu sio tatizo. Watoto ambao wanaweza kuja pengine na wiki 2, ana mwezi, mzazi amesema naomba niangalie mtoto wangu, I'm fine. That's why I look after these little angels looks from a baby ambaye from 0 to 15. Kwa hivyo mpaka watoto wa miaka 15 mimi nawatizama, wengine wanalala. Wazazi kama ni single parents, mzazi anataka kwenda holiday, at least apate time yake, ama anakwenda kikazi nje, atafanya nini? Na ni single parent. Kwa hivyo wananiachia watoto, nakaa nao kama watoto wangu. Sasa kitendo hicho kikanifanya nikafikiria, baada ya kusikia matatizo ambao ndugu zangu huko wanapata, nikaona why? Kwa nini wateseke wakati huduma hii ipo? Kwa nini nisihamishe huduma hii Tanzania? Na mwanzo kipindi nikianza nilikuwa nimesema no, I'll take maybe 1 to 2 years, umeona. Lakini changamoto zimekuwa nyingi sana. Unasikia mtoto sijui kaekwa kwenye friji, mtoto sijui kaekwa kwenye kitu gani. Unajua mi bado nina ule tradition, I'm more of a tradition person. Nakumbuka kipindi chetu tumezaliwa, mtoto wako ni mtoto wangu. So inaniuma mimi kama mzazi kuona kwamba mtu kaenda kazini kutafuta senti, kutafuta hela kwa ajili ya mtoto wake, afu anarudi nakuta mtoto kanani, mtoto aliyembeba miezi 9 anateseka. So I was like, no, I'm gonna just bring this, wacha tuanze tuone itaendaje. Kwa hivyo nimewaletea ndugu zangu wa Tanzania, nimewaleteeni huduma hii, msiogope.
Okay.
Najua kuna wengine wanajiuliza huduma hii, sijui nimeona messages zingine zinasema hawa ni wale wanafundishwa watoto sijui mambo ya, unaona, mambo mabaya.
Mambo mabaya. Yeah.
Hapa hakuna mambo mabaya. Mimi sijapewa hela na mzungu yoyote, sijapewa hela na wanaitwaje, organization yoyote ili niweze kufungua shule. Shule hii nimetumia kila senti 5 kwenye ile shule, hela yangu mwenyewe, jasho langu, sio nimekopa, sio nimeiba, sio nimefanya nini.
Yeah.
Nimetoa kila senti 5 pale kwenye toys, kuanzia toys, kila kitu kutoka yani kwangu mie na watu, yani hustle yangu na watoto wangu.
Kwa haso zako. Yeah.
Na watoto wangu, mtoto wangu mkubwa anafikisha miaka 25, wa pili anafikisha miaka 22, na mtoto wangu wa mwisho anafikisha miaka 17. Na wote hao wanafanya kazi. Yule pia mdogo alifanya kazi akiwa na umri wa miaka 15, ananiambia mama, nataka nikusaidie ili kusudi upeleke huduma hii. Kwa hivyo hii huduma imetoka kwa ajili ya mimi na watoto wangu, boys, 3 boys who are happy to bring this, kwa sababu wamekuwa wakiona tunavyowasaidia watoto wengine. Na hao watoto nimelea watoto wachanga. Kuna mama mmoja pia alikuwa hawezi kucope na mtoto wake.
Yeah.
Na kama huwezi kucope na mtoto wako kwa sababu ya postnatal depression, it's really hard. Na mama wa kizungu aliniamini akanipa mtoto wake na nikakaa na mtoto wake. Kwa nini nishindwe kukaa na mtoto wa Tanzania mwenzangu? Haishindikani.
Yeah.
Kwa hivyo afadhali nilete huduma hii niwasaidie ndugu zangu wasiweze kuteseka. Ndiposa baby Isaac nilivyomsikia, yani kama vile tu it was just my baby sent from above. Na nikazungumza na mdogo wangu Mariam na akakubali kumleta. Alivyonipigia simu akanambia baby yupo, lakini nataka anze akiwa amerudi kazini. Ndo nikamwambia please mlete at least 1 week, let's see how he's gonna settle. Kwa sababu furaha ya mama akiwa kazini, mama akiwa stress, ujue mtoto naye atakuwa stressed.
Yeah.
Na stress ya mtoto, tunadhani kwamba mtoto hana stress. Mtoto anaweza kuwa constipated, anaweza, kuna vitu vingi vinaweza kuhappen kwa yule mtoto mchanga. So mom, if mom is happy, baby is going to be happy. And what am I looking for here? I'm looking for the child development. Mtoto huyu akidevelop well, na mimi tutafurahi na mzazi atafurahi. Ndiposa mama akamleta na baby Isaac, oh my God, he's amazing. Na mtamuona, nafikiri kama mkifuata nani Instagram page yetu, mtamuona baby Isaac, ana video yake ambayo imetoka juzi. He's just amazing, he's thriving, he's so intelligent, he listens, he follows, yani he's so keen. So yule mtoto, I'm telling you, watch that space. That's gonna be a professor, I'm telling you.
Ah?
He's made history. And baby, yes, kumbukeni.
Kumbuka jina hilo la Aiza.
Yani this boy is gonna make history. Na ningependa kuwaomba wazazi wengine ambao mko na watoto wadogo, msione kwamba ni tatizo. Kwetu sisi si tatizo. Walimu Hata mwalimu ambaye anamwangalia mtoto wako ambaye ni baby, they are qualified. Wana qualifications zote za walimu.
Yeah.
Apart from nani qualifications za walimu, wana education, wana training za kama walimu wote wa Uingereza. So sio training tu ya hapa ya Tanzania.
Okay.
Wamequalify Tanzania na sasa hivi wamefanya a lot of training. Wana vyeti kama 10 ambavyo na sasa hivi tunamalizia ile course moja. Wana vyeti karibu 10 za Uingereza, sio za hapa. So these teachers, they've done wonders. Na nilikuwa nawasukuma, mtanisame, nilikuwa nawasukuma ki Uingereza ile back to back, yeah.
Walimu hawa. Yeah.
Hata Idi ya walimu hawajakula Idi.
Yeah,
Okay.
Yani Idi tumekula mle mle ndani na training, na it's back to back.
it's true.
Tunaanza asubuhi mpaka saa 12 sisi tuko pale.
I say.
Tumefanya mfungo, tunafunga, tupo pale, tunafuturu wote na walimu wote tunafuturu kwa ajili ya watoto wetu. Security yetu is of high class. Yani security ipo poa. Walimu wamefundishwa child to child abuse, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho sisi Waafrika tunapenda kukiignore. Child to child abuse is bigger than even the child to those adults. So they know about child to child abuse. They know about your molestation ya grown-ups to children. So they've done safeguarding, they've done child protection, they've done first aid training. So they know what, if anything happens to this baby, what am I going to do to this baby? Kabla sijaita emergency. Na tuna first aid, sote ni first aider in that place, but we have a responsible person ambaye ata control in case there is an emergency while others are running around. Kwa sababu sisi wote ni binadamu, anything can happen. So we have to be ready. Hatusemi anything can happen, but we have to be ready. Second, another thing that we have to do, we have risk assessor. Risk assessment officer. Risk assessment officer ni ambaye anaingia, akiingia anahakikisha kila kona kuko sawa. Room ya watoto hamna any toy ambayo imevunjika ambaye mtoto anaweza akachukua particle akaingiza mdomoni, kwa sababu kumbuke tutakuwa tuna mtoto ambaye ana autistic and is full blown autistic, na lakini anatutegemea sisi tuweze kumsaidia. So we need the toys to be good for him. Hata akichukua kitu kwa bahati mbaya yake mdomoni, we need that thing to be sterilized. It needs to be safe for him. Na akichukua chochote akijavunjika, hamna glass, hamna sijui kitu gani ambacho hakitakiwi kwa sehemu ambayo haitakiwi. So everything has to be top notch. Usafi wa shule yetu ni top notch. Nakumbuka kuna wengine waliniambia, I hope usafi hapa utaendelea ubaki kama vile vile mlivyoanza.
Yeah.
I need to tell you guys, usafi utaendelea vile vile kwa sababu the person who is doing housekeeping ametoka kwenye 4 or 5 star hotel na tumemwandika yupo Rajoy, anafuatilia mambo ya usafi. Ukirudi security, nimewambia top notch security, food is out of this world. So we've got 2 chefs who are qualified. Hata chakula cha watoto, mtoto kama amekataa chakula which is on the menu, the chef will work his heart off to make sure that atatengeneza chakula ambacho mtoto atakipenda. Chakula chetu sio kinachopikwa alafu kinawekwa kwenye mafriza alafu mtoto apewe. That is no. That one is no, because that's totally yani unafutwa kazi kama unaweza kufanya kitu kama hicho. Matunda ni straight away yametoka kwenye soko, yanakuja, yanakatwa na anapewa mtoto. Juice ya mtoto hatuchanganyi squash. Hatuchanganyi sijui juice ilishatengenezwa wapi wala wapi. This is fresh fruit, inakuwa blended, juice taken, mtoto anapewa. So it's healthy food, healthy meals, healthy milk, yani everything is perfect kama vile mtoto wa Uingereza anafanya. Though Uingereza watoto tunawapatia squash, but here watoto hatuwapatii squash. Hatuwezi kuwachanganyia rangi na maji na sukari.
Yeah.
Obesity, miili yetu tunaiangalia, miili yetu kidogo hatujakaa vizuri, hali ya hewa ikoje. So we want these kids to grow healthy. We are looking at their developmental stages. We are following curriculum ya early years foundation stage, ambaye ni curriculum ya watoto wote ambao wako 0 to 8 years in UK. So this is not Cambridge, we are not doing Montessori, we are doing EYFS kama shule zingine, kama shule moja ambayo ipo hapa IST, I think IST wanafundisha pia with EYFS. So our standard is the same as your knowledge ambayo tunafanya ni same same as IST, lakini sisi tu tunapatikana Magomeni.
Okay.
People will ask why Magomeni, but I think why I choose Magomeni is because I wanted the community.
Yeah.
I wanted to feel close to the community.
If you see what I mean. So being close to the community, kwa sababu sote tukiwa tunaenda Mbezi, tunakwenda Oyster Bay, tunakwenda hawa watu walioko Magomeni wataangaliwa na nani? So I thought, come back home, just stay in the middle. Karibuni wazazi wa Magomeni, karibuni wazazi wa Kinondoni, karibuni wazazi wa Ilala, Kariakoo. Bei yetu, nafikiri mkija mkiangalia bei yetu ukitizama na vitu ambavyo tuna offer kwenye fee yetu, mtatukuta kwamba we are the cheapest when it comes to education. Our fee, nafikiri fee yetu ni karibu kama 900,000.
Okay.
When you combine, for instance, kama unamleta mtoto ambaye ni mtoto mchanga, kuna maziwa tuna provide sisi, nappies tuna provide sisi, so we provide all these wipes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukimleta mtoto, unamleta mtoto maybe na bibs na nini na extra t-shirt ambaye ni uniform, kwa sababu wako kwenye uniform, and so everything is being provided.
Yeah. Yeah.
Ukimleta mtoto ambaye hayupo kwenye nappy but anakula, so we will have to give them breakfast. Na breakfast wanatakiwa wale cereals. Kama mtoto hataki cereals, then they can have maybe eggs and something else and something else.
Yeah. Yeah.
Yeah. So kama mtoto yupo kwenye nappy, it's good. Kama mtoto yupo kwenye nappy, we work with the parents to make sure that mtoto tunamsaidia atoke kwenye nappy. I think we've done two so far ambao wamekuja na nappy, and can you guess what?
Yeah.
Mm.
Straight away watoto wanaenda chooni sasa hivi.
Okay.
So which is it is amazing kumsaidia mtoto kutoka, kwa sababu tunaangalia kama wazazi tunasema mtoto msaidie kuongea, right?
Yeah.
Mtoto msaidie apate kwenda choo, mtoto aanze kutembea. There is this stage ya mtoto, toilet training is the hardest.
Yeah.
Toilet training is the hardest. Mzazi unaweza ukahangaika ukanunua nappies like a million, but mtoto kama hataki, hayuko ready, but it's been like touch and go.
Yeah.
Hatukwenda kwenye potty. Na kitu ambacho nilisema ni kwamba, ambayo nilifanya huko, ambaye nimetumia pia kwa watoto wangu, I've never put my child on a potty.
Yeah.
And these are my wajukuu. Why should we put them in a potty? We have all the pots there anyway. But I was like, if we take our babies, put them in a pot, and then we have to teach them again from the pot to the toilet. So this is a very long process.
Yeah.
We're still going to be using nappies. Wazazi wata struggle na nappies as well at home. So what we're going to do is, mtoto yuko kwenye nappy amekuja, we start straight to toilet training. Pia wao wanajisikia big girl. Okay, you're a big girl, let's go to toilet. You're a big boy, let's go to toilet. Who doesn't want to be big? Unless it's me. Yeah, me. You know? So by giving them that, giving them that motivation for them to feel like, I'm big as well, I'm going to the toilet, I'm washing my hands. They go in, kuna ngazi zao ambayo tumewawekea, it's very decorative, so they feel like they're climbing on the stairs, they turn around, they sit on the toilet, and it happens. Now they just say, toilet, what do they say? Wee wee.
Oui, oui.
Yeah, wee wee, yes, wee wee.
Wewe.
Which wee wee is like, urinating in, even in UK, even here, I think some people use wee wee.
Yeah.
Uh-huh.
So they go wee wee and poo poo. They say poo poo. So how amazing.
Mm-hmm.
It just makes me, I just feel like, oh, wow. You're like, thank God. These kids, wajukuu wanaenda vizuri.
Wajukuu wanaenda vizuri.
Swear to God, there is nothing good than seeing a baby from ile siku ameingia. It's only, some of them is like 2 weeks since they started, and you just see the progress.
Mm-hmm. Yeah.
And I'm like, thank you, God. Allah is great when you see kids are being helped and they're going, yeah, like baby Azer as well. He's a baby. You might think, how would you recognize the changes? You recognize the changes because when baby come, baby, they're still babies. They're not used to sijui nani anamwimbia anatoka kwa mkono huu anaenda kwa mkono huu. Okay, it's nice kwa sababu nyumbani watabebwa, tuna familia. But this is whereby you find one teacher comes and sing all the songs in the world. Akiona sauti yake napata kama kikoromeo hivi. The other teacher takes on, you know? And then we carry on.
Yeah.
And it's like baby of the house. Do you see? So he's a celeb on his own. He's a celebrity, to be honest, this boy. And mashallah, you go into that room and you call his name, even from the door, and you walk in, and he's like,
Ana smile.
yeah, I'm ready, I'm here, man, I'm here. Like he masters the house. Yani, and I take control of the room because He has that gentleman thing.
Okay.
Like, I'm here. And akilala pale chini, yani, he's like this. He's like, I'm ready, isn't it? Yeah, it's amazing.
Yeah, it's true.
Guys, look at this baby. He's going to be a professor one day. Let's pray for this baby.
Inshallah.
And any mom who is having a baby, please don't be scared.
Yeah.
Msituogope. Karibuni Rajoy. Pigeni simu, namba yetu utawekea.
Yeah, unaweza unayo kichwani kama vipi, lakini tutawekea.
Namba yetu mtaikewa, lakini ngoja niwaibie.
Yeah. Yeah.
Namba yetu ni 0754 0754 777, that's 7 mara 3 111. So 0754 777 111. Tupigieni, ama tunapatikana mtaa wa Magomeni Mapipa, mtaa wa Magomeni Mapipa, Tosheka Street number 31. So 31 Tosheka Street, Magomeni Mapipa, tuko hapo.
Okay, safi sana, nitarudi tena kwako. Nataka niende kwa Mama Lukman pale.
Yep.
Okay, ili naye tuweze kumsikia. Lukman ana umri gani?
Lukman ana umri wa miaka 4, ni autistic and haongei pia, amechelewa kuongea.
Aha.
Nilimpeleka Rajoy kwa sababu ya kupata elimu sahihi. Kama mnavyojua watoto wa usonji wana either anaweza akawa anaongea ama asiongee. So yeye amechelewa kuongea. Sema anaongea maneno machache. Nilimpeleka shule ya kawaida nikaona kwamba hapati elimu, hawajui jinsi ya kumuelimisha inavyotakiwa. So nilikuwa naangalia kwa muda mrefu ni shule gani ambayo nitampeleka itamsaidia kupata ile elimu sahihi na wanajua jinsi gani ya kudeal naye. Kwa sababu mtoto ambaye hacommunicate ni ngumu kumfundisha.
Yeah.
Hujui kwamba anaelewa ama haelewi. In reality wanaelewa, sema hawajui ni jinsi gani kufikisha ile information ambayo unampa haifikishe kwa mlengo ile ambaye ni mwalimu. Kwa hiyo inakuwa kidogo challenge kwa yule ambaye anamfundisha. So baada ya kuona Rajoy nikaenda nikawaelezea mtoto wangu ni autistic. Nilivyoambiwa alikuwa ni mild autistic but amedelay kwenye speech.
Mm.
So natakiwa nimpeleke afanyiwe speech therapy na occupation therapy. Kwa ambao wanafahamu usonji wanajua hivyo ni vitu gani. So nimemfanyia for a while occupation, tumeenda vizuri, speech bado ana delay. So wakanishauri kwamba lazima apelekwe shuleni akakae na wenzake, aweze kuchanganyikana na wenzake, at the same time apate professional yule ambaye atakuwa anampeleka sehemu sahihi, kwa sababu anachelewa ukuaji.
Mm.
So wanahitaji sehemu ambayo watawafahamu jinsi ya kuwafundisha, jinsi ya kuongea, kwa sababu everything kwao lazima wa train ili wafike sehemu ambayo inahusika. So baada ya kwenda Rajoy nikaangalia, nikaona ni sehemu sahihi kumpeleka mtoto wangu.
Mm. Na kuna maendeleo yote ambayo umeyanotice?
So far nimeona maendeleo kwa sababu watoto wa autistic wanakuwa hyper, yani hawawezi kutulia.
Ah, pale iko pale iko pale.
So bado yuko pale anaenda huku anaenda huku, lakini ukiangalia kwa sisi wa Afrika utasema ah, huyu mtoto mtundu.
Mtundu.
So hawezi kutulia, yani hawezi kukaa akafanya kitu kimoja kwa wakati. So tangia ameanza kwenda pale, na hivyo utulivu wake upo.
Mm.
Na instruction alikuwa hafati. Anakuelewa lakini ni mtoto ambaye hawezi kutulia, kwa hiyo anafanya mambo yake anavyotaka. So sasa hivi unaweza ukamwambia chukua hiki peleka pale, anakusikiliza. Lukman come, anakusikiliza. Na tangia ameenda pale ameimprove pia Kiingereza.
Ah.
Though anaongea maneno machache, lakini unaona improvement kiasi kikubwa kwa muda mchache, ambaye kipindi cha nyuma ilikuwa inachukua step moja, unachukua muda mrefu kupata ile step ya pili.
Okay. Mm.
So kwa mimi naona maendeleo makubwa sana ambayo sikuyatarajia.
Kuna mzazi anaweza kawa na mtoto na usonji na asijue kwamba huu ni usonji.
Exactly kama mimi, unajua ile unaona mtoto amechelewa kuongea, unaambiwa ataongea tu, watoto kiwa anachelewa kuongea ataongea tu, lakini kuna kile kitu unaona kwamba hichi mbona sio sahihi, mbona hichi sio hivyo.
Yeah. Mm.
Mwanzoni mimi mwenyewe nilikuwa nikimuona vile mtundu, namuona anakimbia, anaenda huku, anachelewa kuongea, anajipa moyo tu ataongea one day. So baada ya kumpeleka akafanyiwa, nikaambiwa kwamba ni mild, Kidogo imempiga, but anahitaji kupelekwa kwenye therapy kuweza kuongea, kuweza kufikia zile milestone ambazo mtoto anatakiwa azifikie, kwa sababu anahitaji kuwa trained in everything, kuanzia port, everything, kwa sababu communication anakuwa hana at all. Yeye akitaka kitu anakushika mkono anakupeleka. He knows everything, anajua kila kitu, lakini anakudirect na mkono. So ndo ilinipelekea mimi kujua kwamba baada ya kukaa kama miaka 3 sioni mtoto anaongea, ndo kumpeleka kwa ni madaktari wa kawaida tu, nilipeleka akamwangalia, akamwangalia for 1 hour, akampa vitu wanavyowenyewe wanavyovijua, then akaona, akaniambia huyu ni autistic, na kila mtoto autistic wanatofautiana. Yaani unaweza ukamwona mtoto mmoja mwenye usonji lakini akawa tofauti mara 100 na mwenzake.
Okay.
So wanatofautiana kwa vitu vingi sana.
Maneno mazuri sana hayo. Kwa hiyo Rajoi kudeal na watoto wenye usonji ni kama vile pele limepata mkunaji, ni sehemu sahihi, sio?
Naam, nasema hivyo ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa walimu ambao wamefuzu na wamepata elimu kuhusiana na autism, na kwamba ili swala hatukuwafundisha walimu peke yake, hata nani admin staff, everyone, watu wa jikoni, kila mmoja ilibidi tuwapatie course ya autism awareness ili kusudi kila mtu amwelewe ama aelewe watoto wote, mtoto yote ambaye mwenye usonji, na kila mtu ajue ni jinsi gani ambayo wanaweza wakadeal na watoto wao.
Okay. Jili nao.
Ni wazuri, they are very intelligent. Na Lukman, he's so intelligent. He's amazing. He's just a bundle of joy to have him. Na hata kama amechelewa kuingia huwa tunasema, Lukman hajafika, like everyone misses him, because he's just such a bundle of joy. So wazazi wasione kwamba wanasumbua, wasiwafiche watoto wa autism, autistic kids, wasiwafiche majumbani. Mtoto kama na usonji mleteni, sisi tutajaribu kadri ya uwezo wetu. Tunajua ndio hawaponi, lakini tunaweza tukawasaidia kusettle down. The first thing is you guys make a care plan ambayo ni kitu gani ambacho cha muhimu. Kama ni behavior, we work with the behavior. Kama nani Mama Lukman tulikaa naye tukauliza ni kitu gani, plan gani tuanze nayo, na tukaplan kwa ajili ya behavior hiyo, at least settle down. Kwa sababu once akisha settle down, oh my God, nyie hamwezi kumpata yule mtoto. Kwa sababu akisha settle, akitulia, akifocus, sasa ana grasp, anaanza ku grasp. Kwa hivyo tukamweka pale kwenye darasa lile, alianza na Madam Salha, tukamweka kwenye darasa lile kwa sababu mwanzo siku ya kwanza tu walimuona Madam Salha, I think they bonded straight away.
Yeah.
So tukaona hapa hapa mwache akae hapo, na kweli imemsaidia. So tulifanya, unajua wale unawafanyaje kama vile mgeni kumpokea siku ya kwanza, tunakuwa tunafanya kama wimbo nini, yani a settle down first. Alafu akisha settle, wakati ana settle, you start putting a little bit of rules, unazi implement kidogo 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 kidogo. By the time akija kuwa aware, the rules are already set, and even him akimuona mtoto mwingine anaenda contrary to what they've been told, utamkuta tu yule mtoto wa usonji anamtizama yule mtoto mwingine kama like, what's happening? Do you see? Like, it's not right.
Yeah.
Right. So they're good. Once they, sasa hivi ame transit from Madam Salha's class, tumempeleka kwenye class ambayo ni age appropriate, na it took only like a week of, kwa sababu wao hawapendi changes.
Ah.
Yeah, changes zinaweza zika exacerbate behavior ambayo nilifikiria by doing that change hiyo wiki nikasema, Mungu, what did I do? I should have just left him with Madam Salha. But then I thought, no, he needs to understand more. He needs to learn. We have milestone for him because we go with milestones. We go with ticks and milestone to make sure that every child anapitia hizo milestone. So we don't want to delay him. And that's why where he is now, it took only a week kuwa na changes. Lakini bahati nzuri nilivyoongea na mama, nilikuwa nafikiria pia hizo changes zimetokea nyumbani. But I think the changes zilivyotokea alitufanyia sisi kidogo kutuonyesha, hey guys, what are you doing? I'm not happy with this. Do you see? So what we decided to do was, let's be firm.
And when we say let's be firm, kwa sababu tuna tendency ya kuwa na morning prayers. So at Rajoy, when we start our class, we start with a school day, we start with prayers. So we do prayer round ambayo inakuwa na prayer ya Kikristo, prayer ya Kiislamu. Or inaweza kuanza prayer ya Kiislamu alafu prayer ya Kikristo.
Yeah.
And all the kids will sit down there and they will pray. Watoto wa Islamu, we will pray with them wakati wa watoto wa Kiislamu na sote nani ya Kiislamu, like that. So we are there, we have to put God first. And they sit down. At times ile kipindi cha changes ndio Lukman kidogo alikuwa like, oh no, you guys, you don't want to listen to me, and I don't want to listen to you. But now he's gone back really fine. He's bonded with his new teacher. Like today, he just surprised me because the teacher wanted to get something and we were with him and he started like wanting to go to his teacher. I'm like, God, thank you. This is what I was looking for. So we are ready to go. And what is happening now kwenye ile change, kwa sababu tumemchange class, tukaona tumchange class alafu tusubirie kuleta education tena tutam trigger, na tunaweza tuka trigger this time ikaja worse, ikachukua tena maybe couple of weeks to get back to where we are. So what we did was change of class, change of subject, firmness. So now ukimwambia Lukman, let's go to class, prayers is finished, let's go to class, he knows now where he's going. But atamfuata Madam Sala ili kusudi tu amsumbue kidogo. Atakwenda maybe achukue, they're cheeky with some things, but because he wants to laugh with her, atakuja darasani kwake achukue chochote tu.
Yeah.
He likes his wild animals, so he'll come and get anything and then he runs because he wants her to chase her.
Okay.
Utaona hata kuna video fulani saa zingine anataka kukimbia, yani he loves running around to be chased and he just laughs until you yourself will start laughing. So yeah, watoto wa usonji tunawakaribisha Ulaya. Nimeangalia watoto wa usonji na kile kitu ambacho nimeulizwa kama mimi pengine nilikuwa na usonji zamani, nikasema I don't know, maybe I did. Because even me, I don't settle. Even right now, I don't settle. I'll be like, you know me, I'm in this business, I'm in that business.
Yeah.
Maybe I've got a little bit of usonji. Yeah, niliulizwa hivyo. Maybe una usonji ndio maana you cope with these kids.
Mm.
How do they listen to you? How do you communicate with them? Because they sit and listen. And I'm thinking, I was like, I need to ask my mom about this. But if that's the thing, then you can do business, a lot of business when you get there. So these kids in UK, what I do is I started with one who wasn't talking, communicating at all. And at that time, I think I had only two babies, and I just stayed firm. So I was taking these kids to therapy, speech therapy.
Yeah.
But something in my mind, deep in my mind, was telling me this boy is going to talk. So nilikuwa kuna cards ambazo tunatumia, and I had the cards as well. But naenda na yeye kwenye speech therapy, nikamwambia mama, nakuomba uniachie mimi mtoto niende naye kwa therapy because I've got all the time for him. So nikaenda na naenda na mtoto kwa therapy, napewa cards za kumleta mtoto na card. But something in my mind is telling me this boy is going to talk. So I put the cards aside. I'm sorry that I did that. Yeah, but niliweka zile cards pembeni. Nikaanza one to one. Talking, talking, and kama vile tulivyokuwa tunamfanyia Lukman sasa, yani nikiongea naye, naambia okay, look, eye contact, building eye contact.
Yeah.
Akawa nimemfanyia eye contact, nikaanza kuzungumza. So the time that this boy came and said, bye-bye, mommy, the mom wanted to faint in front of my door because I was like,
Yeah. Bonge ya surprise.
did I hear? Yeah, did I hear my baby saying bye-bye? I was like, mm-hmm, yeah, that's your baby.
Yeah.
Alirudi akampatia hug and everything, and I stayed with that baby. And I think he's the one who moved me into helping other kids. And after yeye alivyoona hivyo, akaambia wazazi wengine, wazazi wengine wakaja niwasaidia kutoka kwenye autistic kwenda kwenye special school, wakaingia kwenye normal mainstream school, na wameendelea vizuri.
Yeah.
Na sasa hivi saa zingine naweza nikafungua mlango asubuhi nikakuta mzazi analia nje ya mlango, which is no, it's sad.
Furaha.
Yani wazazi wengine ambao wana watoto wa usonji, for instance, yeah.
Okay.
Unaweza kufungua mlango kukuta mtu analia na kwambia, sorry, I need help.
Yeah.
Yeah, nimeambiwa you can, yeah, sorry, I don't know why I'm crying.
Yeah.
Yeah, you're the only one who can help me.
It's a bit emotional. Yeah.
Na ukiangalia mzazi amepata tabu sana kwa sababu wazazi wa usonji wanapitia mengi ambao sisi hatuoni.
Mm-hmm. Sure.
Unamwona mtoto wa mtu Anarukaruka kama mzazi anang'ang'ana na mtoto wake, alafu sisi tunaweza tukasema mtoto wa fulani, mtoto fulani ni mtundu sana, ama hana adabu, ama mzazi ana nani, mzazi, sorry.
Yeah. Pole, pole.
Yeah, ama mzazi unaambiwa huwezi umlea mtoto wako, kwa nini usimfundishe mtoto wako adabu? Do you see things like that?
Yeah.
Lakini hao watoto wana usonji, so you get parent, napata wazazi wa Hindi wa kabila gani, nimewalea watoto wao, wanakuja mzazi, mtoto unamkuta mtoto wa usonji wale fully blown, anamzaba mama vibao, ama baba anapanda juu ya kiti, wanaruka, wanafungua mlango, wanafunga, wanafungua mlango.
Ah.
Sasa mimi nakaa hapo najiuliza, mtoto huyo mmoja niliyeletewa kipindi cha kwanza akasema mtume.
Yeah.
I was like, God, what do I do? Sasa mzazi anaongea na mimi, lakini mimi hapana, mimi niko busy naongea na Mwenyezi Mungu. Mungu, what am I going to do? Na mzazi ameshakwambia you are my last hope. Huwezi kumwambia no. So you are my last hope. Nimezunguka, nimeambiwa na city council kwamba wewe utanisaidia. Hiyo serikali imeshamwambia.
Yeah.
Imeshakuweka jina lako pale mbele, utafanyaje? So I take the kids, nikajifundisha kwa sababu I'm a pediatric nurse by profession.
Uh-huh.
Yeah, nilisomea unesi. I'm a hotelier by profession, but I went to childcare, nikasomea pediatric nursing. My career, I wanted to become a neurosurgeon.
Okay.
Nicheze ubongo kidogo, nifanye upasuaji wa ubongo, lakini I couldn't go that further.
Yeah.
Mzazi wangu hakuweza, and as well as nilivyoanza kujifundisha, nimesoma nursing, nilivyomaliza nursing, pediatric nursing, I was on my way to do my psychology. I did applied psychology. I wanted to do my master's so that I become a clinical psychologist, but matatizo fulani yakatokea kwenye familia, so I had to separate with my kid's dad.
Yeah. Okay.
So as a mom, when you separate with your kids, you know your career just stays. You leave your career.
Yeah.
But at the moment, I've done my applied psychology to a higher degree level. At some point, I will do my master's and I will go to become a clinical psychologist. But I've just put it aside. So I use my psychology experience, my nursing experience, and my teaching experience. So I've done teaching as well. So I'm a teacher trainer. I can be a lecturer at university. I can be a trainer kuanzia watoto wa kidato cha 4 onwards. Na pia nimejifundisha childcare kwa watoto wa 0 to 8.
Mm.
So I've got advanced knowledge of our watoto. Ndio maana Uingereza naangalia 0 to 15. But then I can become a personal trainer but education wise. So hicho kimenisaidia watoto wa usonji jinsi ya kuweza kuangalia in a more healthier side, in a more medical side, lakini not medical. I don't go on medical because what I'm doing here is education. So I'm only licensed for education. Siko hospitali. Kwa hivyo ukija unataka msaada wa medical, sijui nini, siwezi kukupatia kwa sababu I'm not licensed on there.
Yeah.
So I will only work with you on where my license takes me. Does that make sense?
Okay. Yeah, kabisa.
Lakini watoto wa usonji tunawasaidia na wanakwenda Ulaya, nimewasaidia watoto wengi sana, sio watoto tu wa Kiswahili, watoto wa Kizungu, watoto wa Kihindi, tena wa Kihindi sana. Na wameenda mainstream schools, which I'm so happy, I'm so happy. Na kwa nini kama naweza kufanya kitu kama hicho nisikilete hapa Tanzania? Nimeomba kupeleka Magomeni, tena Magomeni, yani ndani ya Magomeni, but ndio tunapatikana.
Magomeni kipo tena. Yeah.
Kuna watu wameniomba nipeleke Kenya, nimeombwa kabisa, siwezi kusema, lakini kuna wakubwa wameniomba nipeleke Uganda, lakini nikasema no, hii ipo hapa nyumbani kwanza.
Okay. Yeah. Nyumbani kwanza.
So wazazi wenye watoto wa usonji, ninawaombeni msiwafiche majumbani, waleteni, hata kama anaruka mpaka juu kwenye roof hasikii, tuleteni, tutajaribu tena. Mkiangalia kwenye nani yetu, nafikiri wazazi mmesoma kwenye admission form, kuna sehemu ya SEN, Special Education Needs. Tunakuwa tunawapatia muda wao peke yao ndio wana ile time ambao wanaweza kumleta mtoto.
Mm.
Pengine mtoto kama ameshindwa kusettle, then you can take them out. So there is no contract, a lot of contraction, like mtoto lazima alipe the whole fee ndio akae ama afanye nini. Ile wiki ya kwanza, wiki ya pili, mtoto kama settle, we can tell you mtoto haja settle.
Yeah.
How are we going to divide this so that mtoto akae?
Okay.
Lakini kwa hivyo mzazi, nawaombeni sana, These are very intelligent kids. Msiwafungie majumbani, tuleteeni, sisi tutajaribu kuwasaidia. Kwa sasa hivi tuko katika harakati za kutengeneza sensory room. Sensory room is not a small thing. Sensory room inataka hela nyingi kwa sababu ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa ajili ya wale ambao wako fully blown. Hata kama haiko fully blown, ni sehemu ambayo inaweza kuwasaidia watoto. Kunakuwa na mataa ya aina fulani, kunakuwa ukuta zao zimewekwa kama nani mipira ma sort of mattress sort of format, like soft form stuff kwenye ukuta, ili kwa sababu kama mtoto anataka kujipiga kwenye kichwa, kujigonga, kwa sababu ana tabia kujigonga vichwa kwenye ukuta and things like that.
Yeah. Ah.
So it's a safe haven kwa watoto wenye autism. Wanapata soft toys, wanachezea, kutakuwa na nani na sio TV, hatutumii TV kwa sababu TV ina nani, katika research inaonyesha kwamba inachangia kiasi kikubwa kwa watoto wa usonji. Kwa hivyo tunatumia projector, kwa hivyo watakuwa na projected.
Okay.
Sorry, nikizungumzia vitu kama hivyo saa zingine nakuwa na nalia, yeah.
Yeah.
But yeah, so waleteni watoto wenu, tupo hapa kwa ajili yenu, tumefungua Magomeni, sio mbali. Tuleteni mtoto wako, hata kama mtoto wako unaona kwamba distance, please don't look at the distance, don't look at the money, look at the value of what your child is going to get. Angalia kitu gani mtoto wako atapata kutokana na education ambayo atakayopata, na kama tutaweza kumsaidia anania calm down, aweze kuwa focus, anaweza akarudi back to normal school. Umeona, kama Mwenyezi Mungu atatujalia, mpango wetu ni tumeanza na Rajoy Daycare, then maybe miaka kadhaa ijayo, couple of years, we're planning to open a primary school. Kwa hivyo hawa watoto wetu ambao tunatoka nao huku tunaweza tukawapeleka hapo hapo kwenye hiyo shule na tukawaendeleza kuwasaidia. So msione kwamba ni pesa, mtoto wangu sijui kitu gani, sijui ataenda kuharibiwa. No, mimi ni mzazi, walimu ni wazazi. Kwa hivyo tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza masomo ya Watanzania.
Endelea. Yeah.
Tuko kwa ajili ya kusaidia watoto wetu ili kusudi waweze kujiendeleza na wao wenyewe wawe very independent, na wazazi pia tuwasaidie.
Okay. Niongee na Madam Salha hapa. Ametaja Lukman, umekuwa ukikaa naye. Unaweza ukamwelezeaje?
Lukman is sio kwamba ni mtoto wangu wa kwanza kuwa naye ambaye mwenye autism.
Ah, okay.
So nimesomea nursery lakini pia nimejifunza ya mambo ya autism, so nimesomea pia.
Okay.
So I know how to handle them kulingana na jinsi ambavyo atakavyokuwa. As madam alivyoongea kwamba wako tofauti kulingana na kesi zao. So yule ambaye niliwahi kuwa naye hakuwa na hii issue ambayo yuko nayo Lukman.
Ah.
Wao wanakuwa wako tofauti. Alivyokuja alikuwa ni mtoto ambaye kweli hawezi ile kukamu. Na alikuwa na ile picking kwamba mtu fulani ni huyo huyo. Ilifika time kwamba hata ukienda toilet umkimbie au umwambie kwamba kachukue kitu fulani, bila anavyo turn wewe ndo unaondoka.
Okay.
Ili aweze kuona kabisa kwamba kuna watu wengine ambao wanaweza wakamwangalia apart from him. So mwanzoni ilikuwa ni hard kwa sababu kakutana na watu wapya alafu ni wengi.
Mm.
Yaani wao kwanza kukutana na mob of people ni pia ina confuse. So amekutana na watu wengi alafu anatakiwa copy na wale watu. Yaani aifundishe akili yake kwamba hawa watu sio strangers.
Yeah.
Ni watu kama yeye na wanatakiwa waishi vizuri kama ambavyo watu wengine wanavyoishi. Kumrudisha, kumfanya yeye aweze kuwa normal kid, kwamba asijione ana lile tatizo. Kwa sababu kitu kingine ambacho kinatokea ni kwamba mzazi anambeba yule mtoto kama vile ndo tunaweza tukasema kama mlemavu. Samahani kwa kutumia neno hilo. Lakini ndivyo ambavyo watu wanakuta wanatumia hivyo. Kwamba anamuona kama vile hamuwezi, hawezekaniki kabisa, ni mzigo kwake. Lakini yule mtoto ana IQ kubwa kuliko hata mtoto wa kawaida. Na ana ability kubwa kuliko mtoto wa kawaida.
Mm.
Na wao wanakuaga na vitu vingi, it's like machine, kwamba anaweza akafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, ila kuna kitu chake kimoja lazima atakuja kusettle nacho.
Okay.
Yaani iko hivyo kwamba wataenda, itafika mahali ataamua kwamba hapa sasa na stick, natumia hiki, nafanya hiki, nafanya hiki hivyo. Kwa anakuwa anaweza akapangilia pia vitu vyake. Na ndio maana hata Lukman alikuwa ameshazoea kwamba akifika ni lazima aingie darasani kwangu, afanye chochote kile, hata kama mimi sipo atafanya chochote mle ndani, ili mradi tu nikija mimi nikute ile mess, yani vile vilivyokuwa mess yeye ndo ana enjoy kukuona yani umekasirika, kwa
Okay.
Umekasirika?
sababu anapenda aone ile emotional yako, na ndo the first thing ambazo yeye anakiangalia. Akikuta tu amekasirika anakuangalia kwanza usoni, Yaani akikuona hujaweka yani ishara yoyote anajua kumbe cha kawaida, sasa subiri nikuonyeshe show. Kwa anaweza akakupiga show kuliko hata ile. Lakini vile ambavyo sasa tulikuwa tunaenda naye kwamba ukikasirika, yani unamuonyesha kabisa nimekasirika, yani nimekasirika na wewe, sio na mtu mwingine. Atakuja pale, yani lazima atakukam. Either atakuplease kwa kuweka mikono yake hivi kwamba sorry, hawezi kuongea, lakini atakufanya hivyo vitu. Au atakuja akushike uso. Atakumassage huo uso mpaka ukae sawa na ukubali kabisa kwamba yani hapa kuko sawa. Na ukimwambia kabisa kwamba okay, I'm okay, ata relax, ataenda atafanya shughuli zake hivyo.
Yeah. Okay.
So ilikuwa hivyo mpaka pale ambapo ilibidi sasa tuanze kumweka katika mfumo wa kielimu, kwa sababu alikuja akiwa yuko hivyo, ana high hyper.
Mm.
So kumtrain yule mtoto aweze kutulia, aweze kusikiliza, aweze kuona kwamba kuna vitu vinaendelea na mimi ni binadamu natakiwa nikae. Kwa hiyo pia tukaanza na hizo stages kwamba nilimtengea kona. Yaani hiyo ikawa ni learning corner kwamba hata akiniuzi namwambia to your corner. Yaani nikigeuka hivi anajua kabisa kwamba kona yangu iko sehemu fulani.
Yeah.
Anaenda anakaa pale alafu anakuangalia, yaani kweli mimi ninakaa hapa kwenye kona kabisa. Alafu atakuja atakushika mkono au atakwambia tu sit.
Mm.
Yaani hata kama haongei ile kutamka lile neno akalimaliza lote kwamba ni sit, anakuambia kabisa kwamba ni twende pale, yani usiniache mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo mnaenda mnakaa pale mtaongea, mwisho wa siku kwamba yani ndio inakuwa hivyo. So wako vizuri kiukweli, mashallah.
Interesting.
Yeah.
Mariam, wakati anazindua Rajoy, Madam Lulu hapa, nilikuwa napitia baadhi ya comments. Kwa wengine walikuwa wanaona kama ni kitu kipya sana, mtoto mdogo kama hivyo na miezi 2 kupelekwa daycare kama hivyo. Ungependa kuwaambiaje wenye tazamo tofauti hasi?
Hata mimi nilivyoona my post, niliona Instagram, niliona kwa MC Gabi, nikasema okay, from zero, niliona from 2 weeks I think.
Yeah.
So okay, from 2 weeks my Azar is 2 months. Nikaingia nikaangalia angalia, nikaangalia videos, nikawa nimesikiliza wanavyoongea kila kitu. Nikasema okay, wacha nipige simu. Nilipiga simu karibia sijui ngapi with different numbers.
Aha.
Nimepiga simu, nimeulizia, nikachukua simu ya mume wangu nikapiga, nikauliza something else, sababu nilikuwa naona kila ninapopiga na ya kwangu sio wakaona kama msumbufu, I'm not serious, wakati mimi nipo serious, nataka kupeleka mtoto wangu, lakini nitaka kujihakikishia.
Yeah.
Nikapiga na ya mdogo wangu, yani different calls, nikawa
Ulikuwa ubadilisha sauti lakini.
sibadilishi kwa sababu I knew wanapokea simu nyingi, sidhani kama watanikumbuka sauti, lakini namba they can tell, kwa sababu kuna muda nilikuwa nimepiga akaniambia okay, I'm writing down your number.
Okay. Tofauti.
Nikasema okay, let me use another number. Kwa nikaridhika na majibu, nikasema okay, sasa nikapaone.
Yeah.
Tukaenda na Azar mwenyewe na babake, tukaenda tukapaangalia. Okay, sasa nikaa pia nafikiria kuleta hapa kuna professionals, yani walimu, mazingira yako mazuri, na kumwacha nyumbani na dada wa kazi. Mostly tunapataga wadogo tu, unakuta mtu kama hizo tu form 4 tunawacha tu kwa sababu hatuna options, lakini unaweza kweli anaweza kumtekea mtoto, yani ajue sasa hivi anatakiwa apate maziwa, anatakiwa alale huku, anatakiwa apike, anatakiwa afanye usafi, yani tunawacha tu, lakini watu riziki moyoni, sema hatuna other options.
Yeah. Yeah.
Bora zamani wazazi wetu walikuwa extended families, unakuta anamwacha na bibi au na mamdogo mamkubwa, lakini sasa hivi hamna, kila mtu yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo lazima utamwacha na mdada wa kazi ambaye hayuko hata trained kufanya hayo mambo.
Yeah.
Ndio maana sometimes utasikia amemkaba mtoto, amefanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyoenda nikaridhika, nikasema haya, why not? Ndio hiyo.
Okay. Kwa hiyo unaenda kazini, unampitisha Rajoy, unatoka nyumbani unampitisha Rajoy, unaenda kazini, ukitoka kazini unampitia, mnarudi nyumbani. Si ndio?
Yes.
Ndio iko hivyo.
Yes, iko hivyo.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yani kwanza safety ni ya uhakika, iko kwa watu professional, lakini ni uangalizi wa uhakika. I mean, ni kitu ambacho pengine watu hawakifikirii kwa mtazamo huo. And you are happy.
Very happy. Yani kwa sababu kwa mfano kama ukimpeleka, ukimwacha and then ile muda wa kumchukua, Kunakuwa na kama ka file unapewa, like every day unapewa ama amefanya nini mtoto, kama yes, diaper imekuwa changed saa ngapi, maziwa amekunywa kiasi gani, amekunywa wakati gani, wanaandika mpaka amenyeshwa na nani.
Mm. Yeah. Ulinionyesha siku ile. Yeah. Yeah. Ah.
Teacher gani.
Kila kitu kiko documented.
Yes,
Very professional.
kama alipata maybe jasho sababu joto, labda wamemuogesha, they write, yani everything.
Yeah.
Kama amepoop wanaandika. Kwa hiyo yani unapata communication. Sio kama mtoto mkubwa utamuuliza labda shule umekula nini, umefanya nini shule and all that, lakini yule sasa si haongei, mtoto mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa documented, hata na yeye mwenyewe unajua alilala saa ngapi, alifanya nini, like how his day went. Kwa hiyo hata inakupa relief mwenyewe, unasema kweli yuko kwenye right hands.
Okay. Very nice. Niende kwa Mama Lukman hapo. Kuna kitu alikiongea Madam Lulu hapa, ningependa akishare mwenyewe kupitia experience yake. Alisema kwamba wazazi ambao wanaishi na watoto wenye usonji kuna hizo challenge, na majirani wanaweza wakawa wanamwangalia mtoto kwa jicho tofauti, na pengine wakasema kitu mzazi kikamuudhi ama kikampa huzuni. Nataka nisikie kutoka kwako challenges ambazo kumlea tangu amezaliwa Lukman na jinsi ulivyokuwa una handle.
Okay, kama nilivyokuambia na ulivyoambiwa wanatofautiana.
Yeah.
So kwa Lukman kuanzia utoto wake mpaka anakuja kufika mwaka mmoja was fine.
Mm.
Yaani fine kabisa kama mtoto mwingine. Akiwa na mwaka mmoja na miezi 2 alikuwa ameanza kuongea. Alikuwa anaita dada, anaita hivyo njoo nini, anaongea. Then kuna kitu kimoja wanakuaga nayo, anaweza akawa fine hivyo, baadaye anabadilika, anarudi nyuma.
Mm.
Sasa alipofika mwaka na miezi 2, tumefika mwaka na miezi 6, akabadilika, akaacha kuongea. Ndio ikawa hiyo moja kwa moja mpaka amekuwa mkubwa. Alipofika age ya miaka 3, pale ndo inakuwaga challenge.
Yeah.
Sasa pale ndo nilianza kuona mabadiliko. Kama mtoto ni kukimbia non-stop. Yaani anacheza, anakuwa hyper, kuliko yani anakuwa na energy ambayo mtoto wa kawaida hana.
Yeah.
Anacheza kupita maelezo, anakimbia, anapanda huko, anaruka, anaenda huko. Kwa mimi namshukuru Mungu, Lukman hakuwa na that, wanakuwa na temper ambaye anaweza akakasirika, akajibamiza, akajiumiza.
Yeah.
To him ilikuwa hamna. Sema alikuwa na some behaviors ambayo ni kukung'ata, akikasirika, anakufinya. Ndio challenge ambazo nilikuwa napata na kutana nazo, although ukimwambia unaona ni, ila wanatofautiana, na kama nilivyokuambia kuna wengine wanakuwa kwenye worse behavior. Anaweza akakupiga, anaweza akakuumiza, anaweza akamuumiza mtu mwingine.
Yeah.
So ni challenge na inapelekea watu kuwaona kama amepata mkosi fulani.
Sure.
Hata mimi ilikuwa inaniumiza unavyowaona, unatembea unaona watoto wengine miaka 4 3 wanaongea vizuri, anaelezea kila kitu, anakuambia amefanya, anaweza kuwa na marafiki. Wao wana tabia moja, hawezi kucheza na wenzake.
Mm.
Na Lukman yuko hivyo, hachezi na wenzake lakini hamuingilii. Yaani hamsumbui, hampigi, but
Tenga.
anajitenga na anacheza kivyake. So hiyo kidogo ilikuwa inaniumiza. Maybe watamuona mtoto wangu weird, watamuona mtoto wangu. Yaani unafika mahali umekaa, umeenda kusalimia, ameanza kuongea. Ni kitu ambayo inaumiza sana.
Yeah.
Unaona, why mtoto wangu haongei? Unampeleka hospitali, unamwangalia, wanasema everything is fine, ataongea tu kwa wakati wake. Ilinichukua muda, I wish ningejua mapema, ningemfanyia vitu ambavyo alitakiwa afanyiwe mapema zaidi.
Mm.
Ungekuta sasa hivi nimepiga step kubwa sana.
Yeah.
So ni ile ujinga ambao Waafrika tunao, hatupendi kusoma, hatupendi kufuatilia, hauangalii mtoto. Unajua tunaangaliaga tu ametambaa, amekaa, shingo imekaza, anatembea, that's fine. Hivyo vingine vitakuja vyenyewe. In reality unatakiwa uangalie vingine zaidi. Je, huyu mtoto yuko sawa? Je, huyu mtoto amefikia zile milestone ambazo anatakiwa afike, zile development ambazo mtoto anatakiwa afike? Between 0 to 12 month amezifikia, 12 month mpaka anavyoendelea anavyokuwa mkubwa.
Mm.
So tuna vile vitu ambavyo hatuvifuatilii. Mimi mwenyewe sikuwa navijua. Sasa imenifanya kuwa na mtoto Kwa design hiyo imenifanya ambayo nimeenda extra mile, naweza kusoma kila siku, najifundisha vitu tofauti. Okay, hii kitu alikuwa naye Lukman, kwa nini nilikuwa siioni?
Yeah.
Mbona alikuwa unakuja unafikiria baadaye, okay, kumbe hivi vitu, yani kuna vingine ambavyo hata mimi nasoma na viona kwamba mtoto fulani anavyo, nakuja kusema okay, kumbe ni vitu ambavyo nilitakiwa nivijue. Sema ndo nachoomba watu waangalie na watoto wao pia.
Yeah.
Unavyomwona mtoto ana some behavior, tusikimbilie kusema ah, mtoto fulani ni mtundu, mtoto fulani anapiga wenzake, huyu mtoto atakuwa hivi mtukutu. Kumbe kuna vitu vingine mtoto anapitia na familia inapitia, hawezi tu kukuelezea. Yani ni kitu ambacho kinamuumiza yeye mwenyewe ndani kwa ndani, hajui afanye nini. To be honest, mi kuna vitu ambavyo nimekuja kujua occupation therapy, kuna kitu ina exist sijawahi kujua.
Yeah.
Yani sijawahi kujua hivyo vitu kabisa at all. Nimekuja kujua, sijawahi kujua kwanza hata kuna speech therapy. Nimekuja kujua baada ya kuona hivi kwamba sasa unaenda kwa daktari anakuambia kuna vitu 1 2 3, sijui kuna ABA therapy, sijui kuna, I didn't know, sikujua kabisa. So nimepata kama fundisho na nimepata kama somo.
Na Lukman ni mtoto wako wa kwanza na wa pekee?
Hapana.
Okay, una watoto wangapi?
Ninaye mwingine, ninao wawili. Mwingine mdogo, ana kama mwaka na kidogo.
Aha. Ah, okay. Yeye yuko normal.
No.
Okay.
Sema ina tabia pia wanasema watoto wa kiume wanapitiwa zaidi kuliko watoto wa kike.
Mm. Okay.
And wanasema pia inaweza ikatokea kwa mtoto wako mwingine pia, kama unayo inaweza ikatokea. So haiwezi kujua kwa sababu kuna ile regression period wanakuwaga nayo, yani kwamba anaweza akawa normal then ika happen.
Ah, okay. I hope itakuwa hivyo.
Inshallah.
Sawa, tumalizie na Madam Lulu. Cha mwisho kabisa ambacho ungependa kuwaambia hasa hasa kuhusiana na ubora na kwa nini wazazi wawe na amani kumpeleka watoto wao Rajoy.
Wow, asante. Na wazazi, ningependa kuwaambieni kwamba Rajoy, moto yetu, elimu ni ufunguo wa maisha. Tuna mtizamo huo. Na kitu kingine ambacho kinachotusukuma sana ni kuona kwamba watoto, kuna kitu inasema every natural, the best natural resources, the greatest natural resources of any country is its children. Natural resources zinaweza kuwa dhahabu, lulu, sijui vitu gani, lakini kwetu sie tunaamini kwamba dhahabu ya nchi yoyote ni watoto wa nchi hiyo. Kwa hivyo sisi tunachukua watoto wote, hatubagui awe kabila gani, awe mzungu, Mwafrika, mkabila gani, sote tunawapokea, Muhindi.
Mm.
Na kitu ambacho ningependa kuambia ni ambacho ni tofauti kwa Rajoy, walimu wamekuwa vetted katika hali ya juu. Walimu hawa hawa zaidi ya kuwa vetted na vyeti vyao vile, wameangaliwa nani mwenye upendo wa watoto. Kwa hivyo Rajoy, hata ukija na PhD yako useme mimi nina PhD, lakini nakuona kwamba wewe utawachukulia hawa watoto kwa njia nyingine, sioni passion yako kwa watoto, hapana, una fail interview moja kwa moja. Kwa hivyo walimu ambao mnaona wako Rajoy wamekuwa vetted, wamepitia interview ngumu mpaka wamepata position yao. Zaidi ya hapo wamefanyiwa police check, wamechekiwa vidole kuangalia kama wana criminal record. Mwanzo kitu cha kwanza ambacho tulichokifanya, kwa sababu hicho ndio tunachofanya Uingereza, huwezi kukaa na mtoto bila kufanyiwa ilikuwa inaitwa CRDB zamani, la huwezi kufanyiwa bila kuangalia criminal record.
Ah. Yeah.
Kwa hivyo criminal record ya walimu wetu yote imerudi negative, hamna mtu ambaye ana criminal offense ya aina yoyote. Kitu cha pili ambacho tumekifanya ni kwamba tumeangalia health check. Health check tumefanya, hatukufanyia walimu tu peke yake. Criminal record hatukufanyia walimu peke yake, kuanzia dereva mpaka watu wa mwisho ndani ya Rajoy. Kama uko Rajoy unafanyiwa vidole vimechekiwa.
Yeah.
Kama uko Rajoy health check. Health check inacheki nini? Health check tunacheki minyoo, tunacheki kifua kikuu, tunacheki maradhi yoyote upper respiratory, tunacheki maradhi ya ngozi ambayo unaweza kumwambukiza mtoto, tunacheki mkojo wako kuangalia kama are you on any drugs or anything like that, kwa sababu hicho ni kitu tofauti.
Yeah.
Kama mtu anatumia, unajua kama mtu anabuya afu amwachie mtoto bila kujua, Utakuwaje?
Sio. Yeah.
Tusije tukaja tukalaumiana.
Yeah.
Kitu kingine ambacho tunakifanya ni kwamba wanaangaliwa mental state, mental history.
Okay.
Kama mtu ana any mental condition ama past medical condition, family history, kama mtu ana any medical mental condition.
Yeah.
Kwa nini nimefanya hicho? Mtaniuliza. Ni kwa sababu kwanza Uingereza huwezi kuruhusiwa kuwa na mtoto, kumwangalia mtoto kama you are not fit for that purpose. Na hata kama una depression, hata kama umezaa ukasema mimi naangalia watoto lakini na postnatal depression, mpaka hiyo postnatal depression yako ipite, alafu ndio utaruhusiwa sasa urudi uje uombe hicho kibali cha kuangalia watoto.
Hawakuruhusu. Mm.
Kwa hivyo hutakiwi kuwa na mental yoyote. Na mimi nikaona kama nimeleta hiyo elimu hapa, lazima tuende na hizo checks. Ni muhimu kwangu mimi kwa sababu najua kwa nini umuhimu wa hizo.
Yes.
Kwa nini utasema tunakimbilia mambo ya mental health, pengine ni familia ni nini? Mtu akipata trigger point, umemwachia mtoto, God forbid, apate trigger point, ajifungie, ama mtu ambaye kama hivi vitendo vilivyotokea, maana mwisho wake vinaenda wapi?
Yeah.
Mtu anasema anaweza kwenda wakili wake akasema alikuwa na kichaa, ndio maana akafanya kitendo hiki.
Mm.
Sasa mimi sitaki uje uniambie ulikuwa na kichaa, kwa sababu mimi nitakunyonga wewe. Yaani umuharibu mtoto. Yaani hakuna, yani hapa sasa huna chance ya kusema ulikuwa na wenda wazimu ama sijui ulikuwa kwenye drugs. Hapa tumesha cover.
Mm.
Ipo, si ndio?
Yeah.
Basi mtoto wako yuko salama, sisi tupo kwa ajili ya mtoto wako, tuhakikishe tumpe elimu iliyo bora. Nimechoka kusikia elimu bora inatoka Kenya, elimu bora inapatikana Uganda, elimu bora inapatikana Ulaya. Sasa tunataka elimu bora ipatikane hapa Tanzania. Kwa hivyo Watanzania, ndugu zangu, nawaombeni, waleteni watoto wenu Rajoi, msiogope chochote. Na ni fee zile tunaweza tunasikilizana, unaweza kulipa kwa awamu. Fee ile tumeingia ubia na tunaingia ubia na Amana Bank. Amana Bank wanatoa mikopo inaitwa Elimu Finance. Amana Bank wanaweza wakakukopesha mkopo wa kulipa kidogo kidogo.
Mm.
Kwa hivyo we are in the process ya kusaidia wazazi kwa upande huo. Kwa hivyo mtoto wako akiwa ana wiki 2, mtoto wako akiwa unasubiria mwanzo umalize maternity, ukimaliza maternity ndio mlete mtoto. Kumbuka tupatie japo hiyo wiki moja, mlete mtoto wako kabla maternity yako haijaisha, ili kusudi mtoto uone anavyo cope. Umeona, na walimu. Hata ukitaka useme bwana mimi nitakuja hata nikae hapo lisali moja nimuone mwanangu anafanya nini, tunakukaribisha. Kwa watoto wenye usonji pia tunawaombeni mtuletee watoto wenu ili kusudi tuweze kuwasaidia. Tutasaidia na kitu tunachokifanya Rajoi, tunafanya kitu kama triangle hivi, ambaye ni mwalimu kwa mtoto, mtoto kwa mzazi. Kwa hivyo kila chochote tunachokifanya na huyu mtoto, sisi tunakurudishia we mwalimu, we mzazi, na mzazi pia na we unaturudishia feedback. Mtoto wangu sasa hivi yuko hapa. Ama katika zile notes ambazo mnapata daily report, kama alivyosema Mama Azer, Mama Lukman, tunapata daily report ambayo inaonyesha mtoto aliingia na nani, kwa sababu ni kitu cha muhimu ili tujue kama kuna tatizo lolote lililotokea, tunaanza kulichambua.
Mm.
Mtoto alikuwa na nani, nani alimleta, kwa sababu lazima tutaandika with dad ama with mom. Mood ya mtoto ilikuwaje siku hiyo, tutakuandikia pale. Kama mtoto alitoka nyumbani akiwa na mood mbaya ama na mood nzuri, tutajua between the time mtoto ametoka nyumbani mpaka amefika hapa, mood yake ilikuwa iko nzuri. Kwa hivyo mzazi utajiuliza, umenielewa? Utajiuliza kuna kitu gani kilichotokea hapa katikati. Alafu kitu kingine ambacho tunachoangalia, mtoto amekula nini? Amekula, was it sufficient kwa umri wake? Was it normal? Yani was it enough? Ama was it little? Kama ni chakula ambacho amekula hakikufikia pale ambacho tunachokiona kwamba mtoto ameshiba, mzazi mwenyewe utasema mtoto wangu hapa hajakula, na hapa hajakula, mchana pia hakula, na hapa amepewa chakula hajakula. Kwa hivyo mtoto ukimchukua nyumbani unaweza ukamtayarishia chakula, ama kama mtoto akiwa na homa, kama mzazi utajua tu something is not right. Kama mtoto wangu anakula lakini sasa hivi hali, unaweza kujitayarisha mwenyewe kujua kwamba unampima temperature, unamwangalia. Yani ile message ambayo sisi tumekutumia, tunafanya kazi na wewe, yani tuna work na wewe, inakusaidia wewe kama mzazi ambaye hukuwa na mtoto siku nzima kujua mtoto wako yupo wapi, emotional stage, upande wa chakula, Upande wa napi, amepupu hajapupu. Kama hajapupu inachukua muda gani? Ambacho ni kitu house girl hawezi kukwambia. Anaweza kukwambia tu amepupu, lakini sasa sisi tuko na nani, Bristol stool ambayo inatumika mahospitali. Bristol stool iko bafuni kule, mwalimu anaangalia ni pupu gani. Hatuangalii kwamba pupu ni chafu, sijui pupu inanuka, hapana. Hata si wenyewe tukipupu, hamna mtu anapupu keki. Hata marehemu Queen alikuwa pupu keki. So when this child poopos, we need to know what pupu. Kwa mfano mimi mwalimu akiniambia mtoto amepupu, you know my question is, isn't it? I'll be like, what kind of pupu?
Okay.
Yeah. I'm not saying no. Kwa sababu it's very important kwa kweli kwa huyu mtoto tujue ana constipate, anaharisha, maybe ana nani, ana gastroenteritis.
Yeah.
Kwa hivyo tuangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea, na kama kuna tatizo, ili tatizo kwa mtoto huyu lisije likaenda kwa mtoto huyu, because we are trying to protect our watoto wote, na especially pia mtoto mdogo baby wanatakiwa kuwa protected, wasipate chochote kinachoendelea. So mzazi jisikie huru kwa sababu tunaangalia health side ya mtoto wako. Security is a top notch kuanzia getini. Ukipress kengele yako tunakuona kwenye kamera, utahojiwa. Usichoke kuhojiwa kwa sababu tunataka tujue wewe ni nani, unakuja kwa madhumuni gani. Na hata kama wewe ni mzazi umemleta mtoto wako, hatuwezi kumpokea mtoto wako ukimleta na bajaji. Bajaji ikija bila mtu kutoka nyumbani, hatutomchukua mtoto wako. Tutamrudisha kwa sababu kwetu hatutaki kitu kama hicho. Between the time mtoto ametoka nyumbani mpaka amefika pale na bajaji, what happened in the middle? Huyu bajaji, is he safe? Is he fit to stay with this child on their own? Tunajiuliza. So nje kuna kamera tunaangalia na tutaona nani anamleta mtoto, tutaona mtoto analetwa na gari gani. Kuna kamera ambayo ipo stationed kwa nje inaangalia na mtoto amekuja vipi. Kuna kamera ambayo iko ndani ambayo pale ukipress tunakuona, tunaongea na wewe kujua kwamba tumekuona na tunakufungulia mlango. Na tukiingia ndani, hata walimu wakiingia ndani utakuta sana wanafunga mlango kabla hawajaingia na mtoto, wana press kidole chao kumaanisha huyu alitoka nje na amepress kidole chake kuonyesha alama kwenye system kwamba nimeingia ndani, nimemchukua mtoto. Alafu pale kwenye form inajazwa kwamba umeingia, na mzazi huwezi kutoka ama mtu yoyote ama mtoto hawezi kutoka kwenda nje kwa sababu lazima upress button, push button ili kusudi nani mtoto atoke. So security is of high importance. Kila darasa kuna kamera ambayo tutakuwa tunaona mtoto wako yuko vipi. Kwenye gardens kuna kamera. Sehemu ambayo hamna kamera ni chooni, lakini unaweza kutuuliza kwa sababu gani chooni? Chooni tuna respect watoto. Respect is from anyone, any child, any person, human being breathing. You need to respect. Hata kama ni maiti, you have to respect. Lakini chooni is where we have to respect these children. Wawe wapate time yao ya privacy. Lakini utasema kwa nini privacy na huko chooni kungetakiwa kuwa na kamera? First, privacy. Cameras, education, knowledge about what is called bad, what is not called bad. Na wamesign wenyewe, kusign kila mwalimu pale, this is this, the confidentiality, whatever, whatever. Kila kitu kipo wazi. Kwa nini? Kitu kingine, mtoto wako kwa nini aje pale? Chakula anapewa full balanced diet. Mnaweza kuona kwenye Instagram saa zingine tunaweka, tunarusha tu picha maybe lunch ama picha kitu fulani. Na hata kama mtoto wako ana diet yake special, we work with parent kuona mtoto wako anapenda kitu gani. Chef yuko tayari atapika. Kama anapenda tambi, akipika tambi leo ajisikii tambi, chef atazitupa, atazimwaga. Najua ni kufuru, lakini we have to make sure that this child is happy, he or she gets what he can eat. Kwa sababu to us the child is very important. To us the child is very unique, and every child is unique on its own way. Kwa hivyo huyu atakuja anakula vizuri, huyu atakuja hali vizuri, but we will work to make sure wanakula vizuri. Kitu kingine ambacho tunapenda kuwashauri ni kwamba elimu yetu ambayo tunatumia Rajoy iko in seven different stages. These seven different stages zinamkagua mtoto wako kuanzia, kwa sababu tunaanzia ukaguzi assessment from 0 to up to age mtoto anaondoka kwenda kwenye shule nyingine. Kwa hivyo na mtoto akitoka pale, zile tick boxes zenyewe, zile assessment ambao walimu wanafanya, nafikiri hilo swala Madam Salha anaweza kusema tuko na assessment, assessment, assessment. Ni assessment nyingi, ni kazi nyingi sana kwa walimu, lakini ile ndio inatuonyesha kwamba mwalimu yupo pale kwa ajili ya mtoto. Ile ndio inatuonyesha kwamba what we said we are doing is what we are doing.
Kuna mtu atasema wewe umetoka Uingereza unarudi Uingereza, kwa hivyo unaondoka na elimu yako. Hapana, siondoki na elimu yangu. Elimu yangu nilishaigawa kwa walimu wetu. Walimu wangu ambaye ni Rajoi Family, hatuitani sijui wafanyikazi, tunaitana family. So elimu yangu yote nimeigawa kwa Rajoi Family, na Rajoi Family kwa kweli wameichukua yote, niko zero hapa ninavyoongea ya kwa sababu wameteka ile. So hawa walimu wako tayari na kuwapatia watoto wenu mafunzo, elimu, ubora, wanaangalia developmental stage za watoto wenu, na hawa watoto watakuwa na folder, na pengine term ikiisha ile folder unaweza kuiona ipo mpaka hapa. Nilikuonyesha zile vitu vile vitabu ndo tunafuatilia.
Yeah.
Kwa hivyo kila mtoto ana, mpaka sasa hivi nafikiri vimefika kama hivi. Hizo zote ni assessment, na sio assessment kwa upande mmoja kwa sababu ya daily report. Na kuna daily report kuna assessments ambazo wanafanyiwa, kuna tick boxes kuangalia kwamba wamefika age appropriate, wame hit milestone. Na kama mtu haja hit milestone, kwa mfano sasa hivi asubuhi amekuja amefanya kitu fulani, which it gives me a bundle of joy. Ukisikia mwalimu anasema, oh, mtoto amecount pale pale, ametick nani pale, ameenda sijui kwenye numeracy pale, sijui ameenda kwenye understanding the world, I just go like, wow, they've picked it. They're doing it already, you see. So it's amazing to see how teachers sit down and work together. Hakuna mtu ambaye ni huyu ni mtoto wa huyu ama huyu ni mtoto wa huyu. At times they come all of them to sit together. Hata kama ulivyomsikia Mama Lukman anasema, Lukman alikuwa anacheza peke yake kwenye kona na anataka kucheza peke yake kwenye kona. Unamkuta sasa hivi anakuja, anamuona baby and he goes baby, you know, na anacheza, anachukua toy, anaweza kuchukua toy ampatie baby. Anaweza akachukua sijui kitu gani anataka kumpima mtu, anaona daktari sasa akashakuwa dokta, umeona? Kwa sababu toy zile zinawaruhusu, umeona? So mbali na walimu, mbali na education iliyo bora ambayo tunatumia EYFS ambaye ni ya Uingereza, tunaongezea pamoja na elimu ya Tanzania. Lakini kwa sababu ya Tanzania unakuta mtoto anaambiwa inakwenda kwamba mtoto akifika umri fulani anatakiwa maybe account 0 to 20 or something like that. Sisi kule Uingereza, mimi 0 nimekuja darasani, baby Azar anakauntiwa. Baby Azar ndo anaweza kauntiwa kwa sababu ni baby. 1 to 10 akaimbiwa wimbo wote ambao unaenda mpaka 10. Akishasogea pale kidogo atafundishwa 0 to 5 kabla hajatoka. Akifika mwaka mmoja, mimi kule tunaanza 0 mpaka 100. Yani kwa sababu ubongo wa mtoto unaweza ukagrasp mambo mengi. So why are we limiting them to 0 mpaka 10? Nikitumia example ya mwanangu, alikuwa alianza kwenda nursery, lakini kwa sababu kipindi kabla sijaanza nikiwa nurse. Sasa kwa sababu nyumbani nilikuwa namfundisha mwenyewe 0 na count 0 mpaka 100 na 100 to 0. Katuni zake zilikuwa magari, alikuwa anapenda gari, ndo kanifundisha mie magari. Alikuwa akiona tu label ya gari anaijua, na neno lake la kwanza ilikuwa Man United, kwa sababu alikuwa ashaona ile logo ya Man United. So akaona pale akasema Man U, gari anakwambia ile gari gani, unaona. Sasa huyu mtoto akawa anahesabu nyumbani 0 to 100, 100 to 0, 0 to 100, 100 to 0. Nimempeleka darasani, mtoto anafundishwa 0 to 10. Mtoto wangu anaingiza mikono mfukoni, anaenda kwenye ofisi ya mwalimu mkuu, kwa sababu nyumbani nilikuwa namweka kwenye kompyuta. Kwa hivyo anakwenda kwa ofisi ya mwalimu mkuu, anaenda anakaa, kwa sababu ameshaboeka. Sijui umenielewa.
Yeah.
Ameboeka, anakwenda kwa ofisi ya mwalimu mkuu anakaa. Sasa wananipigia simu, anasema mtoto wako vipi? Anatoka darasani anaenda ofisi ya mwalimu mkuu, mpaka wakamuita na hyper ADHD. Lakini mtoto wangu alikuwa ana ADHD. Nikamwambia lakini mmeangalia, what do you do in classroom? Wakinitumia ile report imeandika 0 to 10, count 0 to 10. Nikamwambia this is where we're going wrong. He is counting 0 to 100 and 100 to 0 without even missing any word. So I think he's bored. Have you ever thought about it? He's damn bored. That's why he's going to computer. Kwa sababu kwenye ofisi ya mwalimu mkuu kuna kompyuta. Kwa hivyo yeye anaenda pale. Na mimi alikuwa akiniuliza kitu, mtoto wangu atakiwa 3, namwambia I won't give you an answer. You've got Google. Kwa hivyo atakwenda ataparaga vile utakavyopanda pale, atapanda mwenyewe.
Yeah.
Apande pale, naambia you Google. What's the nini sijui. Anataka nani? Maybe umsaidie. Maybe. Naambia no, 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 I won't help you. I'll help you to tell you the spelling so you can type it yourself. And that's how I started pushing my kids, and it picked it. So napenda kusema hapa nchini kama tunaweza, Hawa watoto wadogo tuwaachieni huru, tuwafundishe. Walimu wana knowledge ya kuweza kuwafundisha hawa watoto. Tuachieni wapewe knowledge. Wakitoka pale, I'm telling you, they're going to be something else if we are not going to limit them. So at Rajoy, we're not limiting your child. If it's 0 to 100 and 100 to 0, we'll try as much as possible to teach them. So if we start 0 to 5, which when they came, we started, and then we think, okay, you've gone to 5, then we're going to push it. We're going to push it, push it, push it. Kwa hivyo ni system ya Tanzania, alafu imebebwa, imeongezeka na system ya Uingereza. So tuseme system ya Uingereza ndio imeibeba sana hii system, kwa sababu hii system iko hapa. Sasa hii system ya Uingereza iko hapa, na assessment zote tunazozifanya tunapitia hapa, na hata mtoto wako akitoka shule yetu kwenda shule nyingine, tunachukua zile report zote tunazicombine kwenye final stage, kwenye final page tunaandikia walimu everything ambayo mtoto amefanya, na sio peke yake tu, pardon me, maths and English. No, we have communication and language, we have numeracy, we have understanding the world, ambayo hiyo inakuja kama geography, history and things like that. Sorry? We have literacy, ambayo literacy ina nani, thank you, ambayo ina cover English, communication and language, listening skills. Kwa hivyo tu sio literacy tu kimekaa hapo, hiyo ina mambo mengi humo. Tuna what is this? Development ya ambayo kama ni kama PE, umeona, physical, ambayo ni kama PE ya shule za kawaida, umeona. Lakini sasa ile imejaa mambo mengi sana, kwa sababu you can do physical development without even going outside. You can bring outside inside and play inside. You can use physical development pale pale ndani kwa kutumia jinsi nyingine. You can do dancing, you can do singing and jumping, umeona. So there are so many ways ambayo tunai involve hii ambayo ni tofauti, lakini kwa sababu gani? Kwa ajili ya this unique child, that we want this unique child to hit the milestone. Your child is ever unique. Love your child. If you love your child, bring your child at Rajoy. We are here, we are ready to look at your child. We don't discriminate. We do not discriminate. Mtoto wako awe hali gani, sisi kwetu ni mtoto wetu, tunamchukulia kama mtoto wetu. Na mzazi, we are welcoming you as well. You become Rajoy family. So you're part of us, that we can help these children grow. Tukishikana pamoja, wazazi, walimu na watoto, twaweza. Na sisi pia tunaweza tukapata watu wasomi kibao hapa.
Yeah.
Hawa watoto ndio marais wa kesho. Hawa watoto ndio mawaziri wa kesho. That is what I'm looking at. I'm looking at this is our next generation leaders. Mi nitakuwa nishazeeka mwenzenu. Nitakuwa nishazeeka, lakini bado tutakuwa tuna look wazuri, kwa sababu hawa watoto wetu hawa ndio watatuweka sisi sehemu nzuri.
Yeah.
Umeona? So the next generation, what are we doing with the next generation is to give them the best. And where do you get the best? You get the best at Rajoy. So please, if you love your child, if you listen what I'm telling you, karibuni Rajoy, come visit us. Come see what we do. Hata kama unataka, we ni mzazi unasema mimi nataka kumleta mtoto wangu, I need at least a day nishinde na mtoto wangu darasani nione what they're doing. We can do that. We can do with you few hours. We can't give you the whole day kwa sababu first of all we don't know where you've come from, right? To security yetu kwa watoto is of paramount important. Ukiwa umetoka kazini, hatujui ofisini umesalimiana na nani na nini na nini. So kuja darasani tunaweza tukakupatia maybe an hour, and that's before in the morning, before you've gone meet people, to come and sit in the classroom with our baby. We're trying to protect these children.
Okay.
Yeah.
Umesikia maneno hayo, sina haja ya kurudia tena. Kwa hiyo mtoto wako kama unaye, tafadhali akiwa na changamoto yoyote, umemsikia Madam Lulu amesema anakaribishwa, fanya hivyo tafadhali. Nimefurahi sana, lakini kama unataka kufuatilia zaidi watajie Instagram page na website na vingine.
Karibuni sana. Instagram yetu ni @RajoySchools, Twitter @RajoySchools, Facebook @RajoySchools. Webpage yetu ni www.rajoyearlyeducation.org. That is At www.rajoyali, mbona nimekosea? rajoyearlyeducation.org.
Okay.
Rajoy Early Education, that is one word, .org.
Okay.
Karibuni sana Rajoy.
Asante sana madam, asante sana Madam Salha, Mariam pamoja na Mama Lukman na wewe ambaye umekuwa pamoja nasi hapa kwenye hii elimu, lakini pia kuifahamu Rajoy, uamuzi unabaki kuwa kwako. Asante sana pia kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa heri.